Kwa mujibu wa miongozo na mapendekezo ya Umoja wa Mataifa, kila nchi inatakiwa kufanya zoezi la sensa ya watu na makazi kila baada ya miaka 10, lakini kwenye cycle ya miaka 12, kutegemeana na uchumi na nchi husika. Lengo likiwa ni kuweza kufanya ulinganishi kati ya sensa moja hadi nyingine, nchi imekuwa kiasi gani au kwa bahati mbaya imepunguza watu kwa kiasi gani kwa sababu yoyote ile. Hivyo uzinduzi huu nitakaofanya muda mfupi ujao ni kutimiza vigezo vya Umoja wa Mataifa katika mpango mkakati wa nchi wanachama kufanya sensa ya watu na makazi katika mzunguko wa miaka 20 20. Nchi yetu ipo ndani ya mzunguko huo, kwani itafanya mwaka huu wa 22 ambao ni kati ya mwaka 2015 na mwaka 2024. Ni jambo la faraja kwa nchi yetu kama zilizofanya nchi nyingine duniani kupeperusha bendera na nembo ya sensa ya watu na makazi ya kwetu Tanzania kwa mwaka huu katika kamisheni ya Umoja wa Mataifa inayoshughulikia masuala ya idadi ya watu, yani United Nations Population Division. Waheshimiwa viongozi, ndugu wananchi, nisingependa kurejea mazungumzo yaliyosemwa na walionitangulia kuhusu umuhimu wa nembo ya sensa. Hata hivyo, wito wangu kwenu nyote ni kuwa nembo hii itumike kuanzia itakapozinduliwa, itumike kwa shughuli zote hadi tutakapomaliza zoezi la sensa. Shughuli zote za kiserikali na za sekta binafsi watumie nembo hii ili kuitangaza sensa yetu. Kwa mfano, wizara, idara, taasisi na wakala wa serikali, tumieni nembo hii kuitangaza sensa kwa kuiweka katika machapisho, tovuti zenu na mitandao ya kijamii. Na kwa taasisi ambazo zitakuwa na vipindi vya kuelezea shughuli zao katika televisheni zetu, nembo ya sensa itumike wakati wa urushaji wa vipindi hivyo. Aidha, kwa sekta binafsi, nembo inaweza kuwekwa kwenye vifungashio vya bidhaa mbalimbali zinazotengenezwa nchini kama vile maji. Ukiona kuna kijinembo cha sensa pale na kila mmoja anakunywa maji, itapendeza sana. Lakini pia mnaweza kuweka kwenye ticket, risiti na kadhalika. Kwa kijinembo, kila mtu, kila kitu kinachotumika, basi nembo ya sensa ionekane hapo. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, tumeambiwa Ijumaa leo tujibane, nami nataka kujibania hapa. Sasa baada ya kusema hayo, napenda kutamka rasmi kuwa tarehe, nani anaweza kujaribu? 10,000 kwa atakayejua tarehe, lakini asiwe anatoka ofisi za sensa wala ofisi ya waziri mkuu. Hakuna anayeweza kujaribu. Tarehe 23 Agosti mwaka huu. Sasa nipo tayari kwa ajili ya uzinduzi rasmi wa nembo ya sensa ya watu na makazi. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Sensa kwa maendeleo, jiandae kuhesabiwa.
Sensa maendeleo.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ziendelee.
Haya, tukachape kazi. Asanteni sana.
Asante Mama Samia oye! Mama Samia, hata mimi nilidhani tarehe 23, lakini nimekuwa mzito kutaja tu. Asante sana. Naam. Nina hesabu mpaka tatu, kutoka 3, 2, 1. Mheshimiwa Mama Samia utatufungulia hapa na brass band tutapiga ile trumpet ili kuonesha ishara hii. 3, 2, 1.